Okay, ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to Active Television and this is Grace Haven Show. Today we have Augustine Wafula, mtu mmoja shupavu sana, mwanaume shupavu, lakini alikuwa ameshikwa, sawa? Akashikwa kwa kupatikana na kitu ambayo haifai. Sawa sawa, alishikwa pale na tutapata kupata habari yake, what happened, nini ilituma akashikwa, kuliendaje akiwa ndani na akitoka mambo ilikuwa namna gani, na sasa hivi anafanya nini. Welcome to Grace Haven Show. Call me MC Brown. Thank you very much. Augustine Wafula, namna gani?
Ndio, niko salama kabisa.
Uko salama baba?
Niko salama sana baba.
Tunasema papa olio.
Baba Olio. Ndio, ndio.
Kabisa. Uko salama?
Sana sana niko sijai fika kwa ofisi kama hizi.
Ehe.
Napitanga tu sehemu za nje nje, shamba, television.
Inaitwa Active Television. Safi sana, safi sana.
Sana sana.
So Augustine Wafula, unaniambia kuna wakati ulijipata the wrong place at the wrong time with the wrong thing at the wrong time.
Ndio. Time. Ndio.
What happened? Nini ilitendeka hiyo siku ndo ukapatikana na kitu ambayo haifai kakuharibia maisha?
Sasa kitu yenye ambayo nilipatikana nayo ni ile ilikuwa petri.
Aha, ati unaniambia ilikuwa lini?
Ilikuwa hiyo wakati ilikuwa 2018 mwezi wa 9.
2018. Aha.
Na hiyo wakati hiyo nilikuwa nikifanya kazi ya security site za Nairobi pale upande ya Donholm. Na hiyo muda 2018 hiyo nikiwa pale kwa gate, majamaa wangu wakakuja wakiwa wawili wakaniuzia hiyo petri. Sasa harakati yenye waliniuzia hiyo petri, hiyo petri ndio ilisababisha nikazama gerezani. Na kuzama gerezani nikazama 2018 mpaka 2019.
Ngoja ngoja nipeleke polepole. Hii betri uliletewa ilikuwa asubuhi, mchana, jioni?
Hiyo petri nilitanga mwendo wa saa 4.
Saa asubuhi, saa 4 asubuhi.
Saa 4 ya asubuhi ya.
Ehe.
Na hiyo vile niletanga hivyo kwa gate nilikuwanga kama internal security.
Wewe ulikuwa kama nani kwa gate? Internal security.
Ndio.
Yani wale afisa wa pale kwa gate ukiingia lazima.
Sasa pale tukague wale maclient wenye anaingia na wale wenye anatoka.
All right. Aha.
Sasa majamaa nao wakiwa wawili hiyo masaa mwendo wa saa 4 wakaniletea petri wakiniambia, bwana ni aje tunauza hii petri.
Ah. Ah, betri ilikuwa gani?
Petri hii ya 24 volts.
Betri ya kutumika wapi?
Hiyo ni petri ya gari.
Betri ya gari.
Ya, na ingine ya lori.
All right. Hao majamaa wawili ulikuwa unawajua ama ni ile tu?
Mmoja ndiye ile yenye namjua na mwingine ilikuwa simjui.
Aha. Aha.
Sasa huyo mwenye namjua ndiye alikuja akiwa ananiambia leta pesa tukuuzie kwa sababu naenda nyumbani Busia.
Okay.
Na hii harakati nikamuuzia petri.
Ukanunua betri. Alikuuzia pesa ngapi?
Aliniuzia shilingi 2500.
2500.
500 ya. Na mimi nikampatia 1500 cash.
Cash. Aha.
Nikimwambia ingine nitakutumia kwa simu.
Ah.
Sasa ile yenye nilisema nitamtumia kwa simu, yenyewe akanipea namba yake ya simu nikaconfirm inaingia. Nikamuuliza mara ya pili kwa simu, nikutumia kwa hii simu yako ama utaikujia? Akasema ukiwa umeipata cash, wewe niwekee kwa simu.
Okay.
Na kama iko kwa simu nitaikujia. Sasa harakati hiyo muda tukakaa, nikakaa naye hapo karibu siku 3. Siku ya 4 nikasikia majamaa nao wanatoka tu sehemu ya penye alitokea.
Siku ya 4 sasa. Betri hukupeleka kwako?
Ya 4. Ile siku ipeleka kwangu.
Aha.
Niliweka tu pale kwa kasi kwa sababu najua hii ni ile iko kitu through na hatujaandikishana chini. Hiyo ndio ilileta shida sasa.
Oh, so ukaweka tu betri kwa kazi hapo.
Nikaiweka kwa kasi.
Alafu what happened hii siku ya 4?
Hiyo siku ya 4 ndio sasa majamaa vile walikuja, nikashikwa. Harakati ya kushikwa nikapelekwa Buruburu Police Station. Buruburu tena Police Station nikakaa tena huko siku 4. Siku ya 5 ndio siku ya 4 nikapelekwa kotini, ikawa haifanyi.
Na niulize kabla hata upelekwe kotini, hukupiga hesabu hata ujitetee uambie bwana mimi hii kitu nililetewa bwana. Nililetewa ndugu yangu. Hata niko na namba ya mtu. Au hata pigia hao simu useme mtu fulani ndiye aliniletea hii.
Naam, nilijitetea na hiyo, lakini afisa nao sasa wakasema harakati ya kujitetea hiyo twende tushughulike tukiwa mbele. Sasa hiyo kushughulika tukiwa mbele pia na hao wenye walikuja wenye petri, nikaambia ni fulani ndiye aliniuzia, wakaambia basi huyo fulani ndio anakuanga mwenzetu pande hiyo. Tunakuanga na yeye pia kwa kazi huko.
Kwa kazi. Huyo fulani alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Brian.
Brian.
Sasa Brian ulikuwa na namba yake kwa simu.
Brian nilikuwa na namba yake kwa simu.
Ukapeana ama?
Nikawapea. Harakati ile niliwapea, wakampigia au wakamwambia sisi ni fulani. Harakati walimwambia sisi ni fulani. Brian kusikia hivyo, ni fulani. Akaingia missing.
Akaingia nyasi.
Akaingia nyasi. Akasepa sepa hivyo.
Unasema Brian alisikia ni mtu fulani na akajua hao watu ndio mimi nimeibia kitu.
Sasa vile ni mtu fulani kitu, akaingia nyasi.
Akaingia nyasi. Akakuacha sasa mahewa.
Akaniacha mahewa, nikawa nimehang juu, nikashindwa la kufanya.
Ehe. Eh.
Mimi nikaingia, nikaenda nao sasa mpaka polisi, nikaandikishana chini, nikakaa kidogo, nikajaribu kujitetea. Afande akaniambia hii kesi yenu, hii kesi ya stealing hii ya vitu ndogo ndogo hii,
Eh. Eh.
hebu itisha inaitwanga aje hii cash bail.
Okay.
Mimi sasa nikauliza cash bail ni nini na sijai kanyaga ndani, sijai, first time kuingia polisi.
Na hujai hata we ni, yani we ni first timer. Okay.
Sasa mimi kaniambia kama huna hiyo cash bail, nikauliza kwani cash bail ilikuwa inataka pesa ngapi?
Cash bail ilikuwa ngapi?
Kaniambia uko na shilingi 5,000. Mimi kupigia watu yangu simu, wote wakaingia msituni. Mwenye anapigia ananiambia ngoja kidogo tu nakushughulikia tu saa hiyo utatoka, usiwe na wasiwasi. Mimi kukaa hiyo siku ikalala.
Au kupigia hata wadosi wako kwa kazi?
Wadosi wangu nao nikawapigia, mdosi naye akaniambia ako busy, hawezi fika karibu. Kurudi kupigia tena mdosi tena akaniambia tusisumbuane sana, mimi niko busy, nitakuja kutafuta.
Wa wa wa.
Mimi nikasema ni sawa, kwa sababu hii haikuhusikana na upande wa mdosi. Mdosi kwa sababu kazi yake nimemalizana nayo iko sawa. Sasa hii ni upande ya kwangu.
Okay.
Sasa kung'ang'ana na upande ya kwangu yote mimi nikapigia majamaa yangu simu karibu watatu.
Okay.
Jamaa wa kwanza kaniambia niko nashughulika. Wa pili sina pesa. Wa tatu naye kaniambia ngoja tu kidogo niko na kujibu, saa hii niko busy pia. Mimi nikakaa. Sijapigia wife yangu simu, sijamuelezea chochote. Nikijua ya kwamba hii shughuli yenye niko nayo hapa itaisha haraka. Nikalala huko. Wife yangu naye sasa nikasema hiyo acha nimpigie simu ili aweze kuja nimuelezee. Wife kuja nikamuelezea, akaniambia acha nirudi nyumbani niende nijipange. Nikamwambia sasa hata hakuna haja kukuja hapa. Wewe kuja tu kesho tukutane kotini Makadara. Kuja tukapatana na yeye kotini. Kasikia na harakati ya kumalizana hiyo kesi ya Makadara, kusikia kesi yake ni 50,000 ama miaka 2 ndani.
Judge akatoa
Uamuzi mara hiyo hiyo. Na after
uamuzi akasema either ulipe 50,000 ama 2 years in jail kwa kuiba tu betri, na ulianza ukalipa 1500 na ulikuwa unauziwa 2500.
50,000 ama miaka 2 ndani. Ndani. Betri peke yake. 1500, 2500. Sasa ikawa balance kwa hiyo nikabaki na 1000.
Uko na deni ya mwizi
Ya mwezi. Niko na deni ya mwezi.
Ya 1,000 na judge hapa anakuitisha 50,000
1000. Ya 1000. Anakuitisha 50,000. Na kwa polisi naye cash bail imeniitisha 5000.
cash bail. 5000 ilikuwa cash bail ndio ureleasiwe.
Sasa hii yote inastahili nilipe 56,000. Na hii 56 naye sasa 1,000 ni ya mwezi. 5000 ni ya polisi ya cash bail. 50,000 ni ya koti. Sasa nikasema nikaambia sasa ni heri niende nisafe huko, Mungu mwenyewe atanijalia na nitasaidika na Mwenyezi Mungu nitakuja kutoka.
Hii 50,000 hakukuwa hata na marafiki wakae wachange hata ka WhatsApp group nini nini, wa kutuma 150, wa kutuma 30, hakukuwa hata na marafiki,
Marafiki hapo saa hiyo hawakuwa.
watu wa familia.
Watu wa familia nao wakawa sasa hiyo vile niingia kotini na mama naye akaaga. Sasa ikawa hesabu.
Ngoja, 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 ngoja. Vile uliingia kotini naye mama akaaga.
Akaaga. Sasa hapo
What do you mean?
ikawa stress ikaingia hapo. Harakati ya kumalizana kotini kwenda Industrial. Hakuna mwenye alifika upande hiyo.
Nipeleke pole pole. What happened ndio mama akaaga? What happened exactly? Kwa sababu vile uliingia, vile ulishikwa, ukapelekwa ndani, ukapelekwa kotini, mama alikuwa ashapata habari.
Kwa sababu mama mwenye Nishampatia habari ni bibi yangu kwa sababu tulipatana naye Buruburu. Na nikawa nikamwelezea usiambie mama chochote. Wacha tukangane pande hii, ikishindikana basi nikitoka ndio tutampatia ripoti, lakini ikawa kutoka kwangu ikawa ngumu.
Kutoka kwako.
Sasa yeye naye akachukulia hiyo jukumu akasema hapana. Na akikufia huko, si ataniuliza. Umeona? Akaamua kupeana ripoti, ikafikia kwa mama. Mama naye akashtuka, akapigia mandugu zake. Mandugu zake nao jinsi yenye nilikuja nyumbani ndio ndugu yake akaniambia, ango pole, mama alitupea ripoti umeshikwa, tukawa tunataka tuchange. Kabla tufikishe pesa, mama hiyo pesa yenye tulimtumia kwanza shilingi 3,000 imefika ndio, lakini mama mwenyewe akasema tu anasikia kichwa na tumbo. Kufikisha hospitali akakufia kwenyewe kwa mlango. Sasa ikawa hesabu ikakuwa ngumu.
Mama alikuwa mgonjwa?
Hakuwa mgonjwa. Kwa sababu wenyewe hata majirani wote, hata ni ile tu vile nimekuja haraka kwa sababu ningekuja na ndugu yangu naye pia ndiye angekuelezea ule mdogo. Sababu mama pia hakuwa mgonjwa na hakuwa anaumia mahali popote. Alitoka tu kama kawaida kuenda shughuli zake za kutafuta pia naye. Lakini kufika kwa mdosi, kurudi, ndio siku akaenda hivyo hivyo.
You mean mama alifariki kwa sababu ya kusikia habari ya kwamba wewe umeshikwa, ama alikuwa tu na shida zake za kimwili?
Alisikia tu habari nimeshikwa ndio akafariki. Kwa sababu hiyo
Very, very, very sorry. Pole sana.
Hakuwa na mtu aweza ataweza muencourage ama kumfanyia kumpea advice yoyote. Akaona tu ni heri kwenda, maybe anasikia Kamiti ni kwenda nimekufa, akaona ni heri tuende tukutane wote mbinguni.
Hey, pole sana.
Sasa akatangulia hivyo, lakini Mungu akanijalia nikapata majamaa upande ya Kamiti prison. Tukawa tukiojiana nao kidogo kidogo, tukawa tukiingia kwa Bible study, wakiniambia usikufe moyo kwa sababu hata vile sisi tuko pande hii ni wengi wamekufa na hatujaenda matanga, lakini tukimaliza kifungo yetu ndio tutaenda kupata mazishi tukijua kwamba walikufa ama wako. Kwa sababu hapo hivyo mama nilikuja kama amezika, nilisikia uchungu kwa sababu hiyo ndio ilisababisha hata kukaa prison. Nilipigwa na stress, sikuwa napigwa na stress ya kifungo, sababu nilisema tu hii ni Mungu mwenyewe atanisaidia. Lakini stress ya mama ndio iliniingia, nikakonda safari moja.
Okay.
Nikawa sina mbele na nyuma, baba hakuna. Baba alikufa 2008 after kumaliza kupiga kura akasonga. Sasa nikawa nilibaki tu na mama, na mama naye nikasukumana na yeye vile alikufa hiyo 2018. 2018 ako chini, mimi niko prison.
Wewe uko prison.
Niko prison.
Na sasa hiyo bibi yako ndiye alipeleka habari.
Bibi yangu ndiye alipeleka habari.
Akaambia mama ya kwamba umeshikwa.
Nimeshikwa.
Mama naye akachukua habari hiyo ikakuwa mzito sana.
Ikakuwa mzito kwake.
Ikampumzisha.
Ikampumzisha.
Ulikuwa na bibi yako alikuwa na watoto?
Kuja akakaa nyumbani. Mimi nikiwa nasukuma Kamiti. Hiyo muda yenye nimesukuma Kamiti, yeye naye amekuwa akisukuma tu nyumbani life. Akienda tu kibarua kwa sababu tegemeo yako ndani, hakuna mwenye vile atamlisha. Akienda kibarua akilisha watoto. Mimi nami nikashukuru Mungu vile nilitoka. Nikakuja nikakuta watoto wangu wako hai, wako afya mzuri. Mama naye ako afya mzuri. Lakini sasa ni ile yenye aliniambia, nikajiuliza, na kumbe Mungu ni mkubwa. Kwa sababu hii watu wamesema huyo mwenye ameenda ndani hawezi rudi. Wewe jipatie tu shughuli ufanye nini? Uachane na hii boma, hakuna faida sasa. Hata ukikaa hapa ni kazi bure.
Watu sasa majirani washaanza kumwambia, washaanza kutamani bibi yako.
Majirani kumwambia kutamani bibi yangu sasa.
Ndugu yangu umepitia. Oi.
Sasa harakati hiyo bibi nikamwambia hapana. Ikawa uzuri, pati mzuri ama pati mbaya. Tukiwa Kamiti nikapata genge ya kwenda nje. Sio sasa kwenda kubaki ndani. Genge ya kwenda nje tulikuwa tunaenda showroom kufanya usafi na kufyeka fyeka kidogo compound ya pale showroom, kwa sababu kuna wale wafungwa wa Kamiti main, Kamiti medium wanatengeneza hizi viti.
Okay.
Sasa kisha tengeneza hizi viti zinakuja showroom.
All right.
Ndio penye walikuwa wanauzia.
Mm.
Sasa harakati zikifika hapo, sisi ni kupiga piga vumbi ili customer akikuja anakuta kiti imeng'ara, anakuta fashion ziko hapo tofauti tofauti, wananunua hizo na tunaendelea kufagia.
Mm. Mm.
Ndio nikawa na askari mwingine pia akawa akinisaidia kidogo, namuomba simu, napigia hati yangu nyumbani.
Okay. Mm.
Ile yenye wako nayo tena kidogo wananitumia.
Mm.
Afande naambia wewe, kuliko nipatie hizo, enda uninunulie sabuni.
Mm.
Mafuta hairuhusiwi.
Huko watu watumii mafuta.
Mafuta haruhusiwi ya kujipaka, ukioga utabaki tu hivyo hivyo mpaka vile siku itaisha.
Mafuta kwa nini? Mm. Kwa nini watumii mafuta?
Sababu mafuta kuna wale wenye wanaitumia tofauti baya.
Oh.
Yeah.
Iko kazi huko ndani.
Iko kazi. Kazi ya mafuta. Sasa hiyo mafuta hairuhusiwi, maybe tu sabuni, mkate, maziwa ndio sitaweza ingia.
Okay. Mm. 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 Okay.
Na tuseme tu vitu vingine zote sitaweza ingia, lakini mafuta peke yake kutoa. Sababu hata huko
Eh.
kuna ile asubuhi mkiamka ndio kuna uji mnakunywa, saa 7 kamili mnakula lunch, mboga ni ile sukuma. Lakini kama umezoea life ya mafuta pia kwa ile yenye inatosha kwa sukuma, hapo utajipanga, hapo utaumia.
Mm. Utaumia. Na kuna siku yote imewahi fika ukatamani hata labda mkashikana na watu mkatamani kutoroka ukiwa ndani?
Hapo sasa ndio sikuwahi fikiria kama hiyo, kwa sababu muda ile nimefungwa, ukijaribu kutoroka, kwa sababu hiyo kifungo yako wataongeza mara mbili.
Mm. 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 Oh.
Sasa utakuja uongezwe na haiwezi punguzwa.
Mm.
Maybe ukuta umefungwa miaka 2 na kuna remission, usukume kama si, remission ya kupunguza miaka.
Remission ni nini? Oh. Aha.
Sasa ukikuta kama ni mtu amefungwa 20 years, unakuta anakuja anasukuma 15 sababu ya kupunguza hiyo remission, kwa ajili ya hesabu usiku na mchana, wanahesabu tu siku moja full.
Mm. Mm. Oh. Siku moja full. Ukiwa hapo ndani, kuna wakati imefika ukaona like maisha yako imefika mwisho, like hauna mbele wala nyuma, umeshikwa, eh? Mama yako ndio huyo mzazi ameshafariki, babako pia alishafariki, wewe hauna mbele wala nyuma, umeshikwa, maisha yako yani imefika kikomo. Umewahi fika point una feel like uko kwa kona kabisa?
Nilishafika hiyo point, lakini sasa hiyo maisha nilifikia sababu stress iliniingia na nikafikiria nikasema ni heri kufa kuliko kusurvive.
Mm. Mm. Uh-huh.
Lakini nikiangalia kufa kwenyewe tena, najua mwenye amejiua, heri ukufe tu ile waseme tu amekufa kwa ajali ama amekufa tu kwa ugonjwa, amepelekwa hospitali amezidiwa.
Mm. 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 Eh.
Lakini hii ya kujiua nilijaribu pia huko, nikaangalia vile mtu utaweza funga nguo, nikaangalia nguo yenyewe tena imechakaa, itaweza niumiza tu bure, ninyanyulie juu na ikatike tena.
Mm. Mm. Mm.
Na ikisha katika, mission failed hapo sasa.
Ikuwe mission failed.
Nikaona hii nguo imechakaa, utaifunga pale juu kwa bafu hapo nyuma na uone nguo yenyewe ikikatika kwenda chini.
Eh.
Unaona hata wale wafungwa wenzako wenye uko nao ndani watakuja kujaribu ati, kwani ulikuwa unajiua bwana?
Eh. Eh.
Sasa unaona watakuitania na watakuwa kupiga.
Sasa unamaanisha nguo yenye ulikuwa nayo ndio ilituma uliona hii nguo itakudisappoint.
Itani disappoint.
Kwa hivyo kama ungekuwa na nguo ingine mzuri sana ungefanya mission.
Hapo ningefanya mission kwa sababu ningeamkanga tu asubuhi hesabu ikose kuingiana.
Eh. Mm.
Na ndio angepata kumbe mtu ameshajiua huko nyuma.
Mm.
Ikuwe tena ni ile sasa kupelekana mochari, wapigie watu yangu simu, wakuja wanichukue, washughulike na mimi, na nikaona hapana.
Mm. Na ukiwa ndani kuna wakati imefika ukaona mwisho wangu imefika kabisa, ukaamua kurudia Mungu.
Nikafikiria.
Nini unaweza kuniambia ilituma yani ukaamua acha tu nirudie Mungu? Nini ilituma yani?
Mimi sasa ile yenye ilinituma kabisa, kwa sababu nikiwa nje nilikuwa Mwadventista.
Mm.
Nikiwa nje.
Mm.
Lakini sikuwa nazingatia sana kuenda church, ama sikuwa na wakati ingine na attend siku moja, siku ingine siendi.
Mm. Okay. Uh-huh.
Lakini vile nilifika ndani nikapata Waadventista wenzangu, tukakaa nao, kuhojiana nao kidogo kidogo kwa Biblia.
Mm.
Wakaniambia, ndugu yangu, hata kama uko umeshikilia sana dini, lakini hapa sasa vile umekuja, tutashirikiana naye pamoja.
All right.
Hata wengi wale wenye tulikuwa tunashirikiana nao, wengine wako site saa hii za nje, wengine wako Meru, wengine wako site za Kitengela, wengine walibaki site za Kibera. Hata nikikuja hapa kuna mwenzangu pia amenipigia simu tukaongea naye kidogo, lakini credit yake ni kama iliisha na yangu pia simu. Yeye naye
Unajua kuna wengi nimekuwa nao marafiki wananiambia, hey, huko ndani unaingiaga kinaumana.
Kinaumana, ndio.
Unaanza kukua monolized. Wewe ukiwa huko ndani wamewahi kuwa kumonolize kidogo, kutesa nini?
Mateso ya huko sikuiona ngumu wala tu. Ukikosa kujituma, ufanye mwili yako kuwa weak, ndio pia na kuna weak point ya askari nayo pia watakuingilia. Hawatakuachilia ukae free kwa sababu ni kazi na kula. Na pasipo kazi unaona utaenda utafungiwa. Kuna mahali inaitwa segregation. Na segregation ukifungiwa pale, ile ration yenye ulikuwa umezoea kupewa, ukifika pale segregation unajua inapunguzwa.
Ration, sasa chakula wana slash.
Ration inapunguzwa, ndio hiyo sasa. Wana slash sasa kwenyewe.
Hey, ndugu yangu.
Sasa unaona hapa ni heri niende kazi kwanza ndio.
Itakuwa haukuli na unapigwa.
Haupigwi lakini hauoni jua sasa.
Oh, jua ndio punishment.
Hauoni jua. Punishment sasa. Sasa hapo itabidi ukae tu hapo siku ile yenye maandiko kama ni 14 days. Hizo 14 zikiisha basi ndio utolee sasa hiyo seli yao ya prison, uletwe sasa pande nyingine kwa wenzako sasa.
Ah.
Na ukizidi tena sana wakuongezea siku tena urudi huko ndani.
Okay.
Sababu vitu mingi unakuta ukishaingia jela, simu hakuna, umekaa kama sasa mwenye unaanza maisha ile ya kuanza kutambaa kama mtoto. Maisha ya simu hakuna, muna TV kuna masaa ya kuangalia. Ikiwa mchana mko kwa compound, mtaangalia mchana yote mzima, ikifika saa 3 ya usiku, mkiangalia taarifa, mnagongewa mlango kuzima screen, kila mtu alale.
Ala.
Ili mkuwe na ikuwe tu movement peke yake ya askari mwenye ako nje. Lakini sio nyinyi hapo ndani kwa choo, mara unaamka unatembea kwa nyumba, askari pia ako nje anaangalia na nyinyi. Atawaambia, we, kwani mbona mlali bwana? Na huyo ni nani mwenye anatembea huyo? Sasa ukisema ni fulani unajua kesho haendi kazi, ni kuenda segregation direct.
Aya. Kwani mnalazimishwa tena kulala? Si mtu usingizi ni yake, analala akitaka.
Hapo sio kwenyu.
Ah.
Na hiyo sasa hapo sio kwenyu. Ingekuwa kwenyu utaweza lala masaa ile yenye unataka. Kwa sababu hapo ni kurekebisha na haki. Hata ukiangalia magari zao mostly nje za prison zimeandikwa kurekebishwa na haki.
Oh. Alafu kadirisha kadogo.
Sababu kadirisha ni kadogo. Ukiingia pia ndani jela kwa gate kurekebishwa na haki.
Okay.
Sasa ukitoka hapo wewe mwenyewe ukuwa umerekebika, kama hujarekebika tena utarudi tu hapo.
Ah.
Hakuna vile haiwezi kuwa vigumu kwa sababu hao ni kukaribisha tu.
Na huyu mwenye alituma ukashikwa, mwenye alikuwa ameiba hiyo betri na akakuletea ukanunua, hakuwahi kutafuta hata ukiwa ndani, kitu kama hiyo?
Alienda missing kabisa mpaka na leo hata sijawahi wasiliana naye tena.
Aliingia tu missing.
Missing kabisa.
Ala.
Mpaka na leo tangu niingie ndani mpaka nisukume nikuje nitoke. Hata vile nimekaa nje hivi muda kwa simu yangu ikiwa on sijawahi patana na namba yake hata kidogo, wala line yangu pia nayo ikakuja ikapotea, ikakuwa mteja kwa hiyo muda ile nilikuwa ndani. Lakini vile nilitoka nikakuja nika replace line ikarudi ikakuwa on.
Ehe.
Mpaka na leo sijawahi sikia mtu kama huyo akiniulizia bwana balance yangu. Unaona? Maybe tu nidaiwe ni M-Shwari ndiyo inanidai, lakini kwa binadamu tu mwingine kuniambia balance yangu yenye nilibaki nayo 1000 sijawahi onana naye.
Hakuna hajawahi kutafuta tena. So umemaliza kifungo ya miaka 2.
Miaka 2.
Ukatoka, you are a free man.
Ndio.
Vile ulitoka hivi nje, ukaenda ukakutana na familia yako na mkarudiana vizuri, maisha iko sawa.
Ndio. Ndio.
Kuna kijana pale nje labda anaambililiwa na auziwe simu, auziwe kitu yoyote kwa bei ya chini na ajui imetoka wapi. Unaweza ambia kijana kama huyo namna gani?
Kwa sababu mostly kwa hii vitu za kununua, Unajua ni ile ukinunua kitu kukiwa na mshahidi wako, mshahidi mwingine karibu na muandikishane chini, hiyo kitu itaweza kuwa ya halali, lakini ile ya kuhusiana tu hii inaleta shida. Sababu watu wakikushika wakikuuliza receipt iko wapi, hiyo receipt hauna. Unaona hapo sasa ni makosa juu ya ingine, na ukifika huko maybe hiyo simu tena imesababisha mwenye hiyo simu amekufa, anatafutwa.
Huyo kijana anakutazama kwa hii kamera hapa.
Ndio.
Hebu mwambie kitu ambayo inaweza badilisha maisha yake. Wewe ulinunua kitu kwa bei nafuu, bei cheap kabisa, na ilikucost ukafungwa gerezani, na hiyo habari ya mamako vile alisikia mfungwa gerezani, ukampoteza pia mamako, ukapoteza miaka 2 ndani.
Nikampoteza.
Na unajua ni kurudi nyuma eh? Na pia ukapoteza mama.
Hiyo ni kurudi nyuma. Ndio.
Wewe uko na hiyo uchungu. Hebu ambie tu huyo kijana pale nje.
Kwa sababu pale mwenye ako nje, mimi na encourage, heri kitu ile yenye uko nayo, ukiwa umekaa na hiyo kitu yako kabisa, umenunua uko na receipt, hata kama unataka kuuzia mtu, muoneshe hata receipt yenye uko nayo, na hata kama ilioshwa na maji, ili at least ijulikane ni yako. Angalia mwenzako mwenye ako karibu na umwambie yenyewe, brother, nataka kuuza hii kitu, maybe unitafutie customer mwenye atapatikana, umlete nimuuzie simu, ama niko na hii screen kwa nyumba nayo iko na receipt yake nataka kuuza, ama niko na kamera pia nataka kuuza na iko na receipt. Na kama haina receipt, jua kama kuna washahidi wale wenye wanajua hii kitu inakuanga yako na wamesha kuona nayo kwa muda, lakini si umepata leo na unataka kuiuza leo hiyo yenyewe. Maybe hiyo simu mwenyewe amekufa, ameuawa na watu wangali wanamtafuta. Sasa kitu ya kwanza ni kutrack simu, wajue mwenye atapata hiyo simu, na ikipatikana na serikali utaenda kufungwa maisha bila kuonana na watu yako na bila kuonana na, ukienda gereza maybe umefungwa life kwa sababu ya kununua simu, itaonekana wewe ndio umeua huyo mtu, na huyo mtu sio wewe ndio umemuua, mwenye alimuua ni mwingine, na wakakuja wakakuuzia simu.
Kabisa kabisa. Kwa hivyo ukiwa pale nje kijana, make sure unanunua kitu ambayo iko na risiti. Usinunue tu kitu kwa sababu umeambiwa ni simu ya 10,000 unapewa na 1,000.
Unapewa haraka.
Unafurahi. Inaweza cost maisha yako.
Ndio.
Kuna huyo mtu kwa sababu anaenda kuona hii video. Ulisema anaitwa nani mwenye alikuuzia hiyo betri?
Sababu anaitwa Brayo.
Brayo.
Na mimi namwambia penye yako
Brayo penye yako kwa sababu anaona hii video.
abadilike, na pia nami nilibadilika. Vile jinsi nilitoka ndani na niliamua kurudia Mwenyezi Mungu. Pia nawaombea sana vijana wenzangu, rika yangu, hata kuna wale wenye wamezaliwa juzi. Generation msiiweke tu kwa digital, yote kila kitu ni digital. Muangalie life ya mbele kwanza ile yenye tunaelekea. Kwa sababu mtaweza nunua vitu na mtaweza nunua kila kitu na iweke matatani, na ukuta umesukuma mwaka ndani, hata ukifungwa miezi 6 yote ni maisha inarudi nyuma. Hata ukikuja hakuna mahali penye utaanzia, sababu yote umerudi zero, umerudi kama mtoto mwenye anatambaa. Na wote tumu encourage kwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
Asante sana, asante sana. Thank you very much. Ladies and gentlemen, ni story touching sana. Ndugu yangu hapa Wafula alishikwa kwa sababu ya kununua betri cheap, betri ambayo ilikuwa imeibiwa bila risiti. Na vile mama yake alipata hiyo habari ambayo ako ndani amefungwa, hiyo shock, hiyo mshtuko ilimmaliza mama yake. Sasa hivi alipoteza mama yake kwa sababu ya kununua kitu ya kuibiwa, na pia wakati wake 2 years sio mchezo. Take care.
Ni
Ukiwa pale nje jamani, make sure unajichunga sana, si ndio?
ndio.
Kabisa kabisa. Thank you very much.
Sababu hata huko ndani hawatakupea ruhusa kuja kuzika familia yako. Utasukuma hiyo muda ile imefungwa mpaka vile utamaliza ndio ukuje maybe upate kaburi ya mzazi wako ama kaburi ya ndugu yako ama kaburi ya relative wako. Imemea nyasi kuambie basi mwenye tulikuambia amekufa ndio huyo kaburi yake iko hapa, na hakuna vile utaweza muamusha.
Na ni makosa sana.
Ni ile tu wewe mwenyewe kubadilika tu ili ukae na watu wenye wako nje. Hata ukiwa gereza, mimi naombea Mungu siku zenyu zitafika ya kukanyaka nje, kwa sababu kukaa ndani ni kurekebika tu kwa chance kidogo. Serikali ni kurekebisha na haki, ili tu wewe pia ubadilike ukirudi nje, usiwe mtu mbaya sana, uweze kukaa na wananchi pia. Nao nashukuru watakukaribisha, watakaa na wewe, Watakuchukua kama ule mtu wao tena, hawatakuchukua kama ule mhalifu ule mwenye kuwa ndani. Na hiyo tu ndio naambia hivyo hivyo.
Asante sana, asante sana. Thank you very much, ladies and gentlemen, for watching Active Television. Hii ni GraceHaven Show with your host MC Brown. Kindly subscribe hapo chini ikiwa ni Active Television for more videos like this. Make sure una change life yako, si ndio? Usikubali kununua kitu bila risiti, it can cost your life. Thank you so much.